UTI, Urinary Tract Infection, ni ugonjwa ambao unaweza kuathiri kibofu cha mkojo, figo na tube zinazounganisha maeneo hayo. UTI ni ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu wa aina yoyote, lakini takwimu zinaonyesha kuwa wanawake ndio wahanga zaidi wa ugonjwa huu, ambapo kuna wanawake hukumbana na gonjwa hili mara kwa mara, hali ambayo kitaalam wanaita recurrent UTIs. Ugonjwa huu unaweza kuambatana na maumivu na hali ya kutojihisi sawa, lakini hali hii inaweza pita ndani ya siku kadhaa na kutibiwa kwa dawa za antibiotics. Zifuatazo ni sababu zinazoweza kusababisha ugonjwa wa UTI. Matumizi ya maji yasiyo safi na salama kwa afya, kutumia vyoo au mabafu yenye mazingira machafu, kujisafisha vibaya katika maeneo ya sehemu za siri kwa wanawake, pamoja na ngono zembe. Zifuatazo ni baadhi ya dalili za ugonjwa wa UTI. Tuanze na dalili katika mfumo wa mkojo, yani urinary system. Hali ya kuhisi mkojo mara kwa mara kuliko kawaida, kupata maumivu makali wakati wa kukojoa, kupata mkojo wa ghafla, kuhisi kujaa kwa kibofu cha mkojo wakati wote, kuhisi maumivu makali chini ya kitovu, pamoja na kukojoa mkojo wenye hali ya uwingu, wenye harufu kali au wenye damdamu. Dalili za UTI kwenye mfumo wa figo. Kupata homa kali ambayo huambatana na joto lililo juu ya kiwango cha kawaida zaidi ya nyuzi joto 38, maumivu kati ya maeneo mbalimbali ya mwili hususan katika viungio, pamoja na kuchanganyikiwa na kuhisi uchovu usiokuwa wa kawaida. Kama tulivyosema hapo awali, UTI inatibika, lakini pia nataka nikupe baadhi ya njia za kawaida unazoweza kutumia kuzuia ugonjwa huu. Njia ya kwanza ni kuhakikisha unaenda kukojoa mara tu baada ya kuhisi mkojo. Kujisafisha sehemu za siri kuanzia mbele kuelekea nyuma na sio nyuma kuelekea mbele, hususan kwa upande wa wanawake. Kuvaa nguo za ndani zilizotengenezwa kwa pamba na sio nylon, au kuvaa nguo zinazobana sana, hasa hasa suruali. Kuhakikisha unasafisha kibofu kwa kukojoa mara tu baada ya kufanya mapenzi na kutokufanya ngono zembe, yaani ngono bila kutumia kinga. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya ugonjwa wa UTI. Tukutane wakati mwingine. Asante.